Kwa mimi binafsi nashukuru Mwenyezi Mungu, pia nafurahi kwa sababu kila kocha
Ya, kama unavyoona ni Erasto Nyoni. Tuliwaambia kwamba atakuja.
Da, tunashukuru Mungu bwana, Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kufika salama. Yes.
Tunajiunga na timu ya taifa kwa sasa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Chad. Wewe kama mchezaji umejipanga vipi?
Kwanza tunashukuru Mungu mpaka saizi tuko wazima hapa, wote tumeweza kuwasili katika nchi yetu, tupo wote wazima. Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu na tunajiandaa vizuri. Tunashukuru Mungu tunaweza kufika saizi tuweze kuungana na wenzetu ili tuweze kutengeneza kitu kimoja.
Kenya last time tumecheza nao kule CHAN, nani AFCON walitusumbua. Tunajiandaaje sasa wewe kama mchezaji ambaye ni legendary kwenye ligi ya Bongo ila kimataifa, wewe kama kisaikolojia unaweza kuambia nini Watanzania wasikie nini kutoka kwako?
Kwanza napenda kusema kitu kimoja. Kenya ni timu moja nzuri, ila sisi Tanzania ni wazuri zaidi yao. Lakini kikubwa ni kuweza kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie hiyo siku ifike tuweze kuamka salama. Mimi na imani tutapambana tuhakikishe tunaweza kupata matokeo mazuri.
Wito kwako timu ya taifa ni mwalimu mpya na ni kombe jipya tunakwenda tena kushindana. Ulijisikiaje kuwa included tena?
Kwa mimi binafsi nashukuru Mwenyezi Mungu, pia nafurahi kwa sababu kila kocha anapokuja katika timu ya taifa anakuwa na mipango yake. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu katika mipango yake mimi nipo katika hiyo listi ya wachezaji ambao tunahitajika katika timu ya taifa. Mimi na imani kwamba kwa mimi binafsi nitaweza kumpa ushirikiano 100% ili tuweze kufanikisha kile ambacho tulichokipanga Watanzania kufanikisha.
Uwezo wako ni mkubwa sana. Kwanza kuorganize wachezaji kama captain, lakini sasa captain msaidizi wa timu ya taifa. Kuna kipindi ulitangaza kustaafu, lakini watu wanajua mchango wako na nini. Wewe unafikiriaje kwamba unaweza kufikiri kustaafu, lakini watu wanaona bado unahitajika kusaidia taifa?
Kwanza nipende kuwashukuru Watanzania kwa kuweza kunipa dhamana hii. Lakini pili, mimi ni mchezaji, ni kazi yangu ni kucheza mpira. Alafu hii ni timu ya taifa, nina wajibu wa kuweza kuitumikia taifa langu. Kwa kusema hivyo, mimi naomba Mwenyezi Mungu niweze kuchukua nafasi hii niweze kusema kwamba nipo tayari kuweza kuitumikia taifa langu ili kuona kuifanikisha pale katika malengo yetu ambayo tuliyapanga tuweze kuyafanikisha.
Cha mwisho kabisa, tafadhali. Unawaambia nini Watanzania sasa kwamba umefika unawakuta wenzako wako kambini, Watanzania wategemee nini sasa mchango wako kama wewe?
Kwanza mimi naomba Watanzania wote waweze kutuamini sisi wachezaji wao, watuamini, na sisi tunajua kwamba tuna deni kwa Watanzania kuweza kufanya vizuri katika mechi ambayo inayofuata. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuweze kufika hiyo siku tuwe wazima kabisa. Nina imani na naomba Watanzania wawe na imani na wachezaji wetu na wachezaji wao kama mimi mmojawapo, wao wana imani kwamba tutafanya vizuri katika hiyo mechi.
Nakushukuru.
Asante sana.